Mkopo unaotolewa wa hadi asilimia 70 ya gharama zote za masomo kwa wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu nje ya nchi unaliwezesha taifa kuongeza idadi ya wataalamu wenye ujuzi wa kimataifa sambamba na kurahisisha gharama za malipo ya ada kwa wazazi, walezi na wadhamini wanaolenga kusomesha watoto wao nje ya nchi. Hayo yamebainishwa na baadhi ya wazazi walionufaika na mkopo huo wakati wakizungumza na GEL TV katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam walipowasindikiza watoto wao wanaoelekea vyuo vikuu vya India, China na Malaysia kwa kozi ya afya na biashara.
Kwa kweli sina la kusema kwa hilo, ndio maana nikatanguliza kushukuru Global kwa sababu kwa hali yoyote na kipato changu ingekuwa ni ndoto kwake kusikia kwamba kuna masomo ya nje Mwafrika anasoma.
Yaani mimi nimekopa na nimeweza kujipanga. Yaani sijatumia gharama kusema kubwa sana au labda sijui imenibana maisha yangu labda sasa hivi hayaendelei kwa sababu sijui mtoto kwa sababu anaenda. Hapana, maisha yangu ni yale yale na naona tu naendelea kuwa vile vile.
Yaani kwa ujumla mimi nawaeleza kwamba wafike pale kwenye ofisi za Global Education, watapewa utaratibu ulio mzuri. Uwe unalima shamba, uwe mfanyakazi, utaelezwa na utafanya utaratibu na mkopo utapata, mtoto anakwenda.
Wakizungumza kwa furaha ya kuelekea masomoni nje ya nchi, baadhi ya wanafunzi wameeleza namna watakavyoleta mabadiliko katika sekta ya afya na biashara hapa nchini.
Kikubwa tuseme kuwepo kwa gesi kwanza itakuza uchumi, cha kwanza, and cha pili ni bora kuzalisha ma-expert ambao ni natives kuliko kuajiri watu nje. Kwa hiyo itasaidia sisi wazalendo kufanya kazi katika nchi yetu tofauti na watu wa nje.
Kwa sababu rais wetu kaweza kutusimplifyia vitu, ameamua bora afungue viwanda. Na mimi nimeenda kusomea Foundation in Business sababu nataka nije niwe afisa masoko, yani ni deal na mambo ya marketing baadaye. Sababu nchi yetu kama nchi yetu haiwezi kuendelea na viwanda bila kuwa na marketing.
Mkopo wa malipo ya ada unatolewa na Global Education Link kwa kushirikiana na Benki ya Amana na Mwalimu Commercial Bank.